Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea msimu ujao, klabu ya Simba imepanga kuachana na wachezaji wengi kweli kweli. Yaani kwa tafsiri ni kwamba wamepanga kufanya maamuzi magumu. Yaani kuna wachezaji wengine ambao unaweza kuwaona ni muhimu lakini wakaondolewa kunako klabu hiyo. Hii yote ni kwa ajili ya kutengeneza kikosi kipya, kikosi ambacho kitafanya vizuri, kikosi ambacho kitakuwa na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Sasa hapa nimekuletea orodha ya wachezaji 13 ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Simba kwa msimu ujao. Hii yote ni kutaka kufanya vizuri zaidi kimataifa. Mpaka sasa kwa upande wa klabu ya Simba, mchezaji ambaye anatajwa kwamba tayari amesha saini mkataba wa miaka miwili ni Moses Phiri kutoka ndani ya klabu ya Zanaco. Ni kwamba Moses Phiri tayari amemalizana kila kitu na klabu ya Simba na ameweza kusain, hivyo muda wowote atajiunga na klabu hii baada ya msimu kumalizika. Nafahamu kwamba Moses Phiri ni mchezaji mwenye ubora ambaye amecheza hata huko nchini Ureno kunako klabu ya Academico Viseu pamoja na Covilhã. Hivyo ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Mchezaji mwingine ni Frank Mbela. Frank Mbela anahusishwa pia kujiunga na klabu ya Simba. Ni kwamba tayari klabu ya Simba iliweza kutuma ofa kunako huko nchini kunako klabu ya Asante Kotoko ambayo anaichezea hivi sasa. Frank Etouga Mbela amezaliwa mwaka 2001 na ana umri wa miaka 20 na anacheza kunako klabu ya Asante Kotoko ambayo aliweza pia kufanikiwa kufunga mabao 18. Hivyo ni mshambuliaji mwenye ubora wa hali ya juu, ni mshambuliaji ambaye ana vitu vingi kweli kweli. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba ni pamoja na Lobi Manzoki. Lobi Manzoki huyu ni mshambuliaji kutoka huko nchini Afrika ya Kati, lakini pia ana asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anaichezea klabu ya Vipers ya huko nchini Uganda ambapo alikuwa ni mfungaji bora ligi kuu ya huko Uganda akifunga mabao 18. Hao ni washambuliaji ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Simba. Nimekutajia hapo Moses Phiri, Frank Mbela pamoja na Cesar Manzoki. Lakini pia upande wa viungo ambao wanatajwa wako viungo 7. Moraye Sila kutoka ndani ya klabu ya Horoya anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba. Moraye anaichezea timu ya taifa ya Guinea na amekuwa akipata nafasi kwenye kikosi. Ni mchezaji ambaye ana vitu vingi, ni mchezaji ambaye yuko kwenye ubora wa hali ya juu. Hivyo endapo klabu ya Simba ikaweza kumalizana naye basi itakuwa ni dili kubwa. Lakini pia mchezaji mwingine ni Victorien Adebayor. Swala ambalo linaonekana kuwa gumu kwa upande wa Simba ni kumnasa mchezaji huyu kwa sababu klabu ya RS Berkane tayari nao wametuma maombi kwa ajili ya kumtaka mchezaji huyo huku wakitoa fedha nyingi kweli kweli. Lakini pia kwa upande wa Victorien Adebayor ameonekana kutamani zaidi kuichezea klabu ya Simba, lakini wenye fedha wakitoa alafu unakuwa na mkataba, swala linakuwa ni gumu kweli kweli. Lakini pia Faridi Musa anatajwa kumalizana na klabu ya Simba kwa usiri mkubwa licha ya taarifa bado hazipo wazi kama ambavyo unafahamu bwana. Lakini pia Stephane Aziz Ki kutoka klabu ya ASEC Mimosas naye pia anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba. Wakati huo pia Yanga nao wanamvizia mchezaji huyu. Mchezaji mwingine ni Lamine Kamara kutoka huko nchini Senegal. Haya ni mambo ambayo Yamekuwa yanafuatiliwa kweli kweli kwamba mchezaji huyu ni vipi anaweza akatoka kunako timu hiyo, na afahamu kwamba aliwahi pita hata timu ya Senegal, lakini pia Lamine Camara ni mchezaji ambaye yupo kunako klabu ya RS Berkane. Ni kijana mdogo, lakini kwa upande wa Simba wanatazama ni namna gani ambapo wanaweza wakamnasa. Lakini pia mchezaji mwingine ni Alwantera ambaye anatoka huko nchini Kenya. Haya mambo yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja anaangalia ni namna gani haswa ambavyo anaweza akamalizana na wachezaji. Alwantera anaichezea klabu ya Arati ya huko nchini Armenia. Ni kiungo mwenye ubora wa hali ya juu, ni kiungo ambaye ana vitu vingi, lakini tayari klabu ya Simba inajaribu kuweza kumsainisha mchezaji huyu. Lakini pia kiungo mwingine ni Masho Zemba. Masho Zemba kutoka huko nchini Cameroon. Klabu ya Simba inao wametuma ofa ya kumtaka mchezaji huyu. Ni mchezaji ambaye yuko kwenye ubora wa hali ya juu na anaichezea klabu ya Apejas DM4 ya huko nchini Cameroon. Ni mchezaji ambaye yuko kwenye ubora wa hali ya juu sana. Mwaka 1999 ndio mwaka ambao amezaliwa, umri mdogo kabisa, miaka 23. Hao ni upande wa viungo. Sasa unaona kabisa kwamba mambo yako vizuri kweli kweli. Wachezaji kama namna hii wakienda, basi unajua kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinakwenda lakini vinakamilika. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wanahitajika ndani ya Simba, lakini pia kuna mabeki. Solomoni Sakala ambaye anachezea klabu ya Zesco tayari anahusishwa pia na klabu ya Simba, lakini pia kuna Karof Bokoa ambaye anachezea pia Zesco. Ni wachezaji wawili hao ambao Simba wanamtazama beki mmoja ambaye anaweza akaingia ndani ya kikosi hicho kwa msimu ujao. Lakini pia Suleiman Sakande anayechezea klabu ya AS Otoho. Haya mambo yanaweza kuwa magumu baadaye. Haya mambo yanaweza yakawa kwa urahisi zaidi kwa msimu ambao unafuata. AS Otoho ya huko nchini Kongo, Suleiman Sakande anataja kuwa ni beki bora ndani ya ligi ya Congo Republic. Yaani achana na ile Congo Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia, hii ni Congo Brazzaville. Hivyo hao ni wachezaji 13 ambao wanatajwa kuja ndani ya klabu ya Simba. Kwenye orodha ya wachezaji hao ambao nimekutajia, unadhani ni wachezaji gani ambao wanastahili kuja ndani ya Simba na wakaipa mafanikio? Toa maoni yako nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.